Maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana azikomboe hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana azikomboe hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kiwete alikuwa na uwezo wa kumsifu Mungu, lakini hakuweza kumsifu.
Yes.
Kilichomzuia ni maisha aliyokuwa anayapitia.
Yes.
Inawezekana kuna maisha yanakufanya usimwabudu Bwana.
Jesus.
Inawezekana kuna maisha yanakufanya uwe mbali na Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akurejeshee maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana arejeshe haki yako kwa jina la Yesu. Arejeshe furaha yako kwa jina la Yesu. Kama ambavyo yule kiwete alimsifu Bwana kwa kurukaruka, Bwana akupe neema itakayokufanya urukeruke kwa jina la Yesu. Neema itakayokufanya urukeruke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kanisa lazima uwe makini sana. Usikubali kumtumikia Mungu bila kuona matokeo. Hakikisha unakutana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipowatuma wanafunzi wake, aliwatuma akiwaunganishia na ishara na utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapomtuma Musa, alimtuma akiambatanisha na nguvu zake. Usikubali kumtumikia Mungu ukiwa kwenye hali ile. Lazima ifike wakati ukatae ile hali, ujiondoe kwenye ile hali inayokufanya uwe tegemezi wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine hawawezi kufanya cha Mungu, wanawaza nikirudi nyumbani nitafukuzwa. Maanake umeacha kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaacha kusimama na Mungu wakiwaza watafukuzwa ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maanake wamekufanya kuwa kama kiwete, kwa sababu unawategemea wao, kama ambavyo kiwete kufika kwenye mlango alitegemea watu. Hautategemea watu katika jina la Yesu. Kufikia kwenye malengo yako hautategemea watu. Bwana anakunyanyua mwenyewe katika jina la Yesu. Utaenda kwa miguu yako katika jina la Yesu. Utaenda kwa elimu yako katika jina la Yesu. Utaenda kwa mshahara wako katika jina la Yesu. Utaenda kwa baraka zako katika jina la Yesu. Pokea uweza huo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu hizo kwa jina la Yesu. Asingeenda. Chochote ulichokuwa huwezi kufanya ukafanye katika jina la Yesu. Chochote ulichokuwa huwezi kufanya Bwana kupatia nguvu za kufanya. Chochote ulichokuwa huwezi kufanya Bwana kupatia nguvu ya kufanya katika jina la Yesu. Maneno haya yawe nguvu kwako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe nguvu yako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe majibu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, napokwenda kumalizia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaye aliyeshindwa. Lakini sisi tunayemwamini Yesu tunaye aliyeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tunakuwa na hakika. Na ndio maana maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni yale yaliyotarajiwa ya kuwa tuna uhakika yatatokea, kwa sababu yeye alishinda, akiwa anajua atafufuka siku ya tatu. Japo hakuona mwingine aliyefufuka, yeye alifufuka. Japo hakuona mwingine aliyeshinda kifo na mauti, yeye alishinda. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Alisikia kwa baba yake, alichukua kama uhakika. Na ndio maana alizungumza kwa jeuri au kwa nguvu, akiwaambia jaribuni muone mlibomoe ile hekalu, muone kama baada ya siku 3 sitalijenga. Alisikia kutoka kwa baba yake, akatembea na huo uhakika.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima utembee na uhakika, usitembee kwa mashaka.
Amen.
Jiamini, jiamini kwa wewe ni silaha ya Bwana, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alivyo baba si ndivyo alivyo na watoto. Sisi ni wana wa Mungu. Kama Mungu alimshinda shetani na sisi tumemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema aliyokuwa nayo baba ndio neema tulionayo sisi.
Amen.
Nafasi alionayo Mungu ndio nafasi tulionayo sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nafasi yetu.
Amen.
Neno alilonalo yeye ndio tulilonalo sisi. Maana lile wazo alilonalo yeye ndio wazo la kwetu. Ule mpango alionao yeye ndio mpango wa kwetu. Sasa shetani Muulize jirani yako, shetani atapita wapi? Hana pa kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.